Na Jumapili hii ya nne hapa kuja, nikaja nikakaa nikasikiliza mahubiri, ibada, na hii ulisogea ukanigusa.
Eh. Eh.
Uliponigusa ukaniombea, ukazunguka ukarudi, nikataka kuanguka nikadaka pale pale nilipona, maana nilikuwa nasumbuliwa na masikio. Masikio yangu kichwa kilikuwa kinaniuma kwa ndani. Akasema wewe una kansa ya ubongo, lakini nasema hapana, mbona haya mahubiri kila siku ya ubongo.
Una kansa? Eh.
Nikasema watu wanasikiliza kwenye redio, wanaenda kwenye makanisa wanapona.
Eh.
Sema na mimi kwa hivi alivyoniambia huyu mtumishi, lakini ninaamini kabisa nitapona.
Mm.
Nilipokuja hapa na Mary, uliponigusa tu kichwa changu, nilihisi kitu kimepita kwenye ubongo pale pale, masikio yalinyamaza kimya.
Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo nilipokugusa nikaondoka, nikarudi tena nikakugusa.
Ehe, kapita ndani ya ubongo kimya, yani masikio pale pale tangu siku ile mpaka leo.
Kitu kikapita huko kwenye masikio. Eh. Masikio yalikuwa na shida gani?
Yani alikuwa ndani yanauma, yani ilionekana sio kama kwa ndani, kama fanye kama usaha uliojaa.
Eh.
Nikasema kweli kumbe mimi na nikamwonyesha mtoto wangu wa kwanza, nikamwambia Maria, ona mwenzangu kila siku nalalamika naumwa, muamini umeona? Nikamwambia lakini naamini mimi nitampata tu mtu wa kuniponya. Kwa hiyo nilipokuja ile siku uliponiombea mpaka leo sijawahi kuumwa.
Hakuna maumivu tena kwenye masikio.
Yaani hakuna maumivu yoyote, yaani niko vizuri kabisa, na masikio yangu hayana chochote.
Wewe mama, nimeongea ukweli bwana wewe. Sema ukweli. Mzima kabisa. Masikio kipindi hicho yalikuwa yanauma.
Yalikuwa ni yanauma, yaani natamani ningechukua ile nini pamba sita kila wakati na nikifanya hivi kama unatoka usaha ndani, lakini mimi ni mzima. Ushuhuda wangu wa pili, Jumapili ya tatu nilipokuja, yani akili yangu mwaka 2023 nilinunuaga kiwanja
Mhm. Mm. 2023 wewe ulinunua kiwanja. Wapi?
na niko Kitonga.
Eh.
Basi ile niliponunua kile kiwanja nikapata changamoto ya kuuguliwa na mtoto wangu, kijana wangu.
Eh.
Yule mwenye kiwanja aliniandikia tu kwenye barua, tuliandikishana tu kama mashahidi, lakini kwenye sio kwa mjumbe wala kwenye serikali hapana. Nikarudi na lile karatasi, lakini sikuwahi kukanyaga kwenye kile kiwanja. Kila nikimpigia yule aliyeniuzia ni mkali vibaya mno mno, kama mwenda wazimu.
Yaani wewe toka 2023 hukwenda tena mpaka 25.
Sikwenda mpaka hii 26 hii, kila nikimpigia ndio hivyo, ananiambia wewe mjinga kweli wewe.
Eh.
Nilikwambia zile beacon tunaweka, tuliweka beacon ikakukimbiza 40,000. Nikamwambia 40,000 kwangu sio kitu, ila nilipata shida, niliuguliwa na mtoto. Akasema bwana, haya kama uliuguliwa na mtoto uliniambia. Nikasema tunajua mambo mengi. Akasema bwana, utajua mwenyewe. Sasa hii Jumapili iliyopita hiyo.